Wa lugha ishara ni mwenzangu Caroline Njoroge. Karibu. Usimamizi wa shule ya wasichana ya Mukumu hatimaye umebadilishwa kufuatia vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Akitangaza mabadiliko hayo alipozuru shule hiyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema hakuna hatua itakayochukuliwa dhidi ya mkuu wa shule anayeondoka. Aidha, bodi ya usimamizi shuleni humo pia imevunjiliwa mbali, huku ikibainika kwamba huenda wanafunzi walikula chakula kilichochanganyika na kinyesi.
Katika hali ya kutuliza na kudhibiti hali iliyosababisha vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu, mageuzi ya kina yamefanyiwa usimamizi wa shule hii. Hatua hiyo imeafikiwa baada ya mkutano kati ya Waziri Ezekiel Machogu, Kanisa Katoliki na wadau wengine, na kinyume na shinikizo kutoka wadau tofauti, mkuu wa shule anayeondoka hatachukuliwa hatua.
We have brought in a new headmistress, principal for that school by the name Sister Jane Mbone Amukoya. With immediate effect, she will be the principal of that particular school. From Monday, we are also having a new board of management for that particular school, who will then be able to assist each other with the new administration in making sure that the various measures we have come up with will be undertaken.
The measures that are being proposed, we all agree with them, and we are going to collaborate. Our role majorly will be to support spiritually.
Uchunguzi wa sampuli za vyakula na maji zilizochukuliwa ulibaini maji yalikuwa chafu huku vyakula vikiharibika. Tangu kuripotiwa kisa cha kwanza shuleni humu, pamekuwa na mkanganyiko, ila matokeo ya sampuli zilizochukuliwa kulingana na idara ya afya ya umma, huenda wanafunzi walikula chakula kilichochanganyika na kinyesi.
You know, Salmonella typhi, of course, causes typhoid, and Escherichia coli is usually a normal flora in the gut. But it has several variants, some of them that could be very pathologic and cause virulent and cause severe disease in humans. And so most likely we are suspecting it's a fecal contamination from the sewage into the water source that is causing all this.
The county government of Kakamega and the national government, we are collaborating, and all those are remedial measures that we have taken. We are going to restore sanity. I want to give you assurance that our surveillance team will not allow the stocks of food from Mukumu here to be anywhere in the market.
Kufikia sasa wanafunzi 19 bado wamelazwa katika hospitali tofauti katika kaunti 7. Kwingineko, shule ya upili ya wavulana ya Khasoko katika kaunti ya Bungoma pia ilifungwa siku ya Ijumaa baada ya mwanafunzi mmoja kuaga kutokana na maradhi ya tumbo. Kufungwa huko kukiwa hatua ya kuzuia athari kwa wanafunzi zaidi, huku uchunguzi wa kitabibu ukiendelea. Alan Ochanda, KTN News.
Rais William Ruto kwa mara nyingine